Daktari, manesi wako nao wengi sana kwenye ile darasa. Akikazi bwana, bwana, wapokee wengi wanakuja bwana, madaktari, manesi, mafamasia wengi sana watakuja mwezi ujao, utakuwa nao wengi sana pale kwenye darasa. Wengi sana. Ndio majira imefika bwana. Wiki hii tunafuta ukimwi. Wiki hii tunafuta lile swala la mimba kupitiliza, wale watoto wanaokunywa maji tumboni kabla hawajazaliwa tunafuta hiyo. Watoto wanaozaliwa matahila wote tunafuta. Swala la watoto wanaozaliwa na vichwa vikubwa, swala la TB, swala la kisukari, swala la fibroids au uvimbe tumboni, kansa, paralysis, macho kutoona, meno kusumbua. Hata watoto wadogo siku hizi meno yanasumbua, UTI ambayo inasababisha siku hizi akina mama hawapati watoto, figo kushindwa kufanya kazi, presha ya juu na ya chini, kisukari kwa viongozi. Lakini siku hizi naona hata wadogo, hata ambao sio viongozi wana kisukari, vibofu, nimonia, pumu au kubana mbavu, msongo wa mawazo, ini kutofanya kazi, bandama kutofanya kazi sawasawa, anemia au kupungukiwa damu kila dakika, rheumatism inafanana na wale wala nyama ya mbuzi inaitwaje ile? Gout, sickle cell. Haya, lakini kuna magonjwa ambayo si magonjwa bali yanaitwa madhaifu, kwa sababu hapo kuna swala la magonjwa yanayotokana na bakteria na magonjwa yanayotokana na virus. Hapa niko katika Mathayo 10, bakteria, magonjwa, alafu virusi. Haya yanaitwa madhaifu. Waingereza wanaita infirmities. Eh? Ana na kitabu cha Kiingereza. Hawa Waingereza wanaita disease. Alafu hii inaitwaje? Ana kitabu cha Kiingereza. Mara nyingi natembea na kitabu cha Kiingereza. Leo una siku hizi nakumbuka sana Kiingereza. Yote hapa. Mafua ya ndege, kisukari. Kwa sababu haya sio magonjwa, haya yalitengenezewa maabara kwa kutumia nguvu za Mungu ndani ya wale waliotumwa. Na nini tena? Ebola. Na nini tena? Kwa hiyo wiki hii Mungu anafanyaje? Anafuta kabisa. Neno linasemaje katika Mathayo 10:1? Mungu ametupa nini? Amri kuponya magonjwa yote na madhaifu ya kila aina. Kwa hiyo sio kwamba pale Roho Mtakatifu alikuwa mjinga kutenganisha magonjwa na madhaifu. Alikuwa na sababu kwamba chanzo chake ni tofauti, ingawaje senta ya yote ni moja. Na kuonyesha senta yake sasa hivi.
Libomoe leo siku. Naomba haraka haraka. Naomba hilo neno tafadhali. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Natafuta tu spelling zake.
Shika neno. Nasoma Mathayo 10 mstari wa kwanza. Jesus called his 12 disciples to him, and he gave them authority to cast out evil spirits and heal every kind of sickness and disease.
Nitafutie King James. Hii ni King James au Hii version pia ni kama hiyo. All manner of sickness. All manner of sickness. Amerahisisha. Amerahisisha. Nitafutie King James. Ingia huko utafute King James. Ndio anaongea vizuri. Kama inaandikwa hivi lakini sikumbuki vizuri. Sidhani kama iko hivi. Lakini naenda na hii. Tafutieni. Naenda na hii. Lakini spelling zake nimezikumbuka sana. Hamna kwenye kitabu cha King James. Profesa naikumbuka ya Mungu. Hakuna anayetembea tena na lugha ya Kiingereza. Nimekubali. Okay, sio tatizo. Lakini mtaenda mtafute kwenye kitabu cha King James utaikuta. Hiyo inasemaje? Version gani? Lakini si mmenielewa kwamba kwa Kiswahili amesemaje? Kuna magonjwa alafu kuna nini? Kuna madhaifu. Madhaifu akimaanisha hakuna dawa. Magonjwa akimaanisha kuna dawa. Lakini Mungu anachosema yawe ni magonjwa, yawe ni madhaifu, yawe yana dawa kwa daktari au hayana dawa, yawe yanatibika au hayatibiki, kwa Mungu yote tumepewa amri ya kufanyaje? Kuyaponya. Ndio kitu nilichotaka tupate hicho. Umeelewa jamani? Hicho tu ndio nachotaka uelewe wiki hii kwamba hata kama kule kwa madaktari wamekwambia huu ugonjwa hauna nini, hauna dawa, lakini kwa Mungu yote yanapona. Na haya walikuwa wanasema hayana dawa kwa sababu walipochukua zile nguvu za waliotumwa ndio wakaingia maabara wakatengeneza virus ambazo zinaleta madhaifu ambayo hata angekuja mtaalamu wa namna gani hawezi kutengeneza nini dawa, kwa sababu ni virusi au ni wadudu waliotengenezwa kwa nguvu za nani? Za Mungu, zilizotumika kinyume. Ndio maana Mungu amefuta vituo vyote vya vizazi vilivyopita kwa sababu hii. Na ndio maana katika wiki hii ya mwisho ya Kisleo ni lazima senta ya magonjwa ibomolewe. Sema amen. Umenipata mpaka hapo? Mimi namshukuru Mungu sana kwa hapa alipotufikisha. Nataka umwambie ndugu yako.